Asante, nashukuru kwa swali zuri na ningependa kuelezea katika mlengo wa mapinduzi ambavyo kama swali limetangulia kuniuliza. Tutakwenda kuangalia mapinduzi kwanza kwa upande wa bei za pikipiki zetu. Ni bei ambazo zitakuwa rafiki, ndugu mwandishi, kama vile ambavyo wanasema kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Kwa maana ya kuzungumza Everlast pamoja na DAIMA, pikipiki zetu kwa uzuri wake na ubora uliopo kulingana na mahitaji ya ndugu zetu ambao wapo katika sekta hii ya usafirishaji, hasa katika pikipiki za miguu miwili. Nitazungumza kwa upande wa pikipiki za abiria ambayo kwetu sisi tunayo Everlast, lakini kwa upande wa pikipiki kwa ajili ya shughuli za zinazohusisha sana kusafirisha mizigo ambako tuko na DAIMA. Kwa maana ya kwamba kwa upande wa pikipiki ya Everlast ambayo haswa ni kwa ajili ya abiria, shughuli zote za mjini, katika ubora na bei tumelizingatia, sababu ni swala mtambuka ambalo lilihusisha washikadau kwenye sekta hii ya usafirishaji, lakini pia kwa upande wa mizigo. Kwa hiyo tafiti zilifanyika na wao walihusishwa kwa 100% kuweza kupata kile ambacho wamekihitaji, ukizingatia kwamba kampuni yetu ni kampuni ya wazawa wa Tanzania kabisa ambao wameamua kuwekeza na kuweza kuifikia jamii kwa namna ambayo itakuwa inakidhi kujibu kiu ya maswali ambayo wamekuwa nayo kwa muda mrefu katika sekta hii ya pikipiki za miguu miwili. Ningetangulia awali ya yote kushukuru kwanza uongozi kwa namna ambavyo wameweza kushirikisha wadau katika sekta hii kwa namna ambayo ni ya kitofauti kabisa. Tunatarajia kwa siku ya kesho mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tutakuwa naye Mungu akipenda, lakini zaidi kwa namna ya kuona ni kwa kiasi gani pia hawa ndugu zetu wameshirikishwa, ni kwamba utaratibu uliofanyika ni kuweza kuzungumza na uongozi wa chama cha ndugu zetu hawa waendesha pikipiki mkoa wa Dar es Salaam pamoja na maeneo kadha wa kadha katika viunga vya jiji letu la Dar es Salaam, kuhakikisha taarifa zinawafikia ili waweze kufika kwa wingi. Lakini pia tumeweza kutoa mialiko kutoka viongozi mbalimbali pia katika vyama vya bodaboda mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo matarajio ni makubwa na ninawakaribisha sana kwa siku ya kesho waweze kufika.
Pia tuambie shughuli yenyewe inafanyika wapi, kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Shughuli yetu itafanyika katika viwanja vya TCC Chang'ombe, na kwa muda rasmi ningependa kuweka wazi kwamba kuanzia saa 2:30 au saa 3 tunakaribisha, mageti yote yatakuwa wazi. Kwa hiyo waweze kukaribia, wafike, wajionee, lakini pia waweze kujaribu, wajaribu waone utofauti ambao tunauzungumzia na mapinduzi ambayo tumekwisha kuyazungumzia kwenye pikipiki zetu hizi mbili, Everlast pamoja na DAIMA. No.
Je, pikipiki zipo za kutosha au mnazindua alafu ndo muingize hizi pikipiki? Je, kesho zikiisha zote inakuwaje kwa siku ya kesho?
Asante ndugu mwandishi. Mpaka tunafika hatua ya kufanya uzinduzi ni kwa maana ya kwamba pikipiki tulizonazo zipo za kutosha. Kwa hiyo kusiwe na shaka yoyote katika hilo, mzigo upo wa kutosha.
Na labda
Nashukuru ndugu mwandishi. Ningeanza kurejea Kipengele chako cha mwisho kwenye swali ambalo ulikwisha kuniuliza pale awali kwamba kampuni ni ya Kitanzania, haina ubia. Ni kuhakikishia kabisa kwamba kampuni ni ya Watanzania wazawa ambao kwa dhati kabisa wamedhamiria kujitoa. Ninapozungumzia kwa habari ya kujitoa, maana ni katika namna ya kushirikiana na jamii iliyopo ambayo kwa kiasi kikubwa tumekuwa na uhitaji, mimi, wewe pamoja na wengine pia tumekuwa tukitegemea vyombo hivi. Kwa hiyo kwa upande wa ajira nitaliweka katika namna ya utofauti kidogo kulizungumzia. Nikianza kwa upande wa pikipiki, kama nilivyokuwa nimekwisha kueleza pale awali, pia kwenye bei ambazo ni zinajali kipato cha mwananchi. Siwezi nikasema ni mwananchi wa kawaida, hapana, lakini kwa mwananchi ambaye anajituma, ana malengo, ana nia ya kuwekeza kwa ajili ya maendeleo, kwa sababu jamii kwa kiasi kikubwa inahitaji maendeleo, na watu ambao wamekuwa wakiwekeza kwenye vyombo hivi asilimia kubwa ni vijana. Wapo wazee pia, lakini kwa kiasi kikubwa inachukua sehemu kubwa ya vijana wa rika. Kwa maana hiyo, upatikanaji kwa bei, lakini pia spare nitazungumzia kwa upande huo kwamba tutaona ajira vijana wakiingia, maanake wakizipata kwa bei ambazo bei zilizo na kiwango ambacho kinatunza au kinajali mfuko wa mnunuzi. Lakini pia upande wa spare tutapata watu ambao watakwenda kuwekeza kwenye upande wa spare wa hizi pikipiki. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutakuwa na mawakala, tutakuwa na wanunuzi ambao ni walaji wa mwisho, lakini pia tutakuwa na watu ambao watakuwa wakihusika na uuzaji wa spare. Kwa hiyo kwa namna iliyo njema kabisa tutaona ni kwa namna gani sasa mapinduzi haya yanaenda kuhusisha jamii moja kwa moja kwa upande wa ajira. Sawa. Na penda kuzungumzia kwa upande wa namna tutakavyokuwa tunazindua pikipiki zetu siku ya kesho. Kiuhalisia pikipiki zetu zitapatikana nchi nzima kuanzia siku ya kesho. Kwa hiyo nakaribisha sana wadau wa vyombo hivi. Milango iko wazi kuanzia siku ya kesho baada ya uzinduzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.